Onyesho linalofuata hivi sasa ni kutoka kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Special Force maarufu Commando. Mheshimiwa Rais, wanakuja hapa kukuonesha namna wanavyofanya mazoezi mbalimbali ya utimamu wa mwili ikiwemo combat boxing na ufanyaji wa doria mbalimbali za uchunguzi na mapigano wanapokuwa nchini na nje ya nchi katika kutekeleza majukumu yao. Maelezo kwa kina kuhusu vitendo vitakavyoonekana hapa kwa komando hawa yanatolewa na kiongozi wao Captain James David Mkagila. Tahadhari ni kwamba vitendo hivi hufanywa na askari waliopitia mafunzo maalum pekee. Hivyo ndugu wananchi, msijaribu hii nyumbani. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, magari matatu yanayoingia uwanjani sasa yamebeba komando wakionyesha vitu tofauti tofauti. Gari kubwa la mbele linaonyesha komando wakiwa katika mazoezi ya utimamu wa mwili au physical fitness. Magogo waliobeba komando hao yana uzito usiopungua kilogramu 300. Komando wanaonekana wamening'inizwa nyuma ya gari hilo ni mfano wa askari wa mwamvuli anapokuwa hewani baada ya kutoka kwenye ndege. Na mwamvuli huo kitaalamu unaitwa static parachute. Komando wawili waliosimama nyuma ya gari hilo wamevaa miamvuli wakionyesha namna ya askari wa mwamvuli anavyoonekana kabla ya kuruka kutoka kwenye ndege, na miamvuli waliobeba ni maalum kwa kurukia masafa marefu, kitaalamu inaitwa free fall parachute. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa katika majukumu yao mbalimbali huwa wanafanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili. Gari linalofuata linaonyesha komando wakifanya mazoezi ya mchezo wa boxing huku wakiwa katika vazi la kivita. Hii inaitwa combat boxing. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari kubwa unaloliona linaongozwa na Captain Edma Mwalongo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya utimamu wa mwili na ya kivita, huwa muda wowote wanakuwa tayari katika kutekeleza jukumu lolote ambalo linaweza likaja ambalo halikuwahi kutekelezwa au halikuwahi kutegemewa. Askari wawili wanaopita mbele ni mfano wa askari wa sniper au dunguaji. Gari la mwisho linaloonekana ni namna komando anavyokaa katika gari dogo la kimapigano wakiwa kwenye doria mbalimbali, huku wakiwa na mpangilio mzuri wa silaha wakionyesha utayari wao kujibu mapigo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mazoezi yanayofanywa na komando hao katika gari kubwa hili yanaonyesha ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wowote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi jingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni Na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho la komando wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.